Asanteni sana. Leo tuko hapa Kanyambora kuomboleza na familia ya aliyekuwa seneta wa Embu, rafiki yangu Lenny Kivuti, ambaye amempoteza kijana wake Eric. Na tunashukuru sana Archbishop Ole Sapit na kanisa Anglikana ambayo imesimamia mazishi haya siku ya leo, na vile vile tunashukuru watu wa Embu vile wametukaribisha hapa, wageni kutoka Kenya nzima kuja kuomboleza na familia hii. Na tukishukuru watu wa Embu, pia tunashukuru kanisa, sababu Archbishop Ole Sapit tumemwambia yeye, kanisa Anglikana, Katoliki na makanisa zote zimesimama kusema ukweli na kuambia serikali hii mambo ya ukweli, na vile vile kuhimiza ya kwamba lazima serikali iwache mambo ya uongo na vile vile mambo ya utekaji nyara wa vijana wetu. Tangu kanisa itoe ilani hii, yale tumeona yanaendelea ni uongo. Rais wa nchi hii amekuwa kule Homa Bay karibu wiki moja sasa. Aliahidi ya kwamba watakomesha mambo ya utekaji nyara wa vijana. Mambo hayo bado yanaendelea katika taifa letu. Pili, alisema wazi ya kwamba wale vijana waliotekwa nyara, akiwemo kijana kutoka hapa Embu County Billy Mwangi, akiwemo kijana Gideon Kibet, ndugu yake Roni Kiplagat, Peter Muteti, Bernard Kabuli, wote alisema watawachiliwa. Tumekuwa mahakamani, IG wa polisi hakufika mahakamani, hakufikisha vijana hawa. Babake Billy Mwangi alitoka Embu hapa mapema akaja kule Nairobi, tukawa naye kotini. Serikali hii haikuwa fanya yale yalikuwa wameelekezwa na mahakama. Wamepewa siku 7 kufikia Jumatano wiki ijayo tarehe 8. Kama IG wa polisi Mheshimiwa Ruto na hii serikali yake hawatakuwa wamewasilisha wale vijana kotini ama kwa wazazi wao. Leo tunataka tuombe watu wa Embu, yale maandamano ambayo walikuwa wameanzisha tarehe 8, tuwe tayari kwanza maandamano, the mother of all demonstrations. Tuweke pressure, tuweke pressure, sababu huyu Kasongo kile kitu anaelewa tu ni pressure, na kama hatafanya hivyo sote si, haya mambo tena hatutawachia maGen Z wa Embu ama kaunti zingine. Tutaomba Wakenya katika kaunti zote 47 wajiunge na Wakenya wa kaunti hii ya Embu ambao tayari wameanzisha maandamano na wako tayari kuendelesha maandamano tarehe 8 wiki ijayo. Tuwe tayari sote tujitokeze, na hiyo hatutakuwa tu tunasema ya kwamba tunaandamana eti IG wa polisi afutwe kazi. Koome alikuwa IG wa polisi, aliua maGen Z akakoma kuwa IG wa polisi, lakini maGen Z wameendelea kutekwa nyara. Inaonyesha ya kwamba sio IG wa polisi ndio shida, sio Rigathi Gachagua ndiye ametolewa kama deputy president ndio shida. Shida ni yule rais mwenyewe ambaye aliapa kulinda mali na maisha ya Wakenya na kuitetea katiba hii, na sasa anakiuka katiba hii, anasema mambo ya uongo na anawacha watoto wanatekwa nyara na kuuawa. Hayo ndio tungependa tuseme tukiwa hapa, na tuombe ya kwamba isikuwe ya kwamba kijana hata mmoja kwa wale sita, isiwe ya kwamba kijana hata mmoja, hata nywele ya kichwa chao kimeguzwa ama kimeumizwa. William Ruto will hold you personally responsible for the life of these young Kenyans. Today we are mourning a young Kenyan here. We are sad we lost him, but we are not going to accept that you can go on abducting young people, killing young people in this country because they are criticizing your government. When the church said this government is corrupt, that was over 2 weeks ago. Today, from the latest ranking of the most corrupt presidents in the world, not in Africa, William Ruto is the second most corrupt president in the Republic of Kenya. Haya sio mambo yamesemwa na maGen Z hapa. Kwa hivyo stop abducting our children when they are saying you're corrupt. The whole world today knows the second most corrupt president in the world is William Samoei Arap Ruto. Haya ndio tumesema. Kwa hiyo orodha ambayo Ruto amewekwa haileti heshima kwa taifa letu, na ndio sababu tunasema usipokomesha mambo ya abduction, mambo ya corruption na wizi, We are going to say from the 8th that Ruto must go and we'll all come out to call for your resignation. Sababu wale marais wenzako kwa hiyo orodha, akiwemo yule wa Syria, sasa sio rais tena, alitimuliwa. Akiwemo rais wa Bangladesh, prime minister sio kiongozi wa nchi tena, alitimuliwa. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ni wewe tu umechelewa usipowacha yale maovu unatendea Wakenya. Haya ndio kuanzia wiki ijayo we'll say enough is enough. Asanteni sana. Kuhimiza yale ambayo naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Riggy G amesema hapa Embu siku ya leo. Ni jukumu la serikali kulinda maisha na mali ya raia wake, na hiyo serikali inaongozwa na none other than William Samoei Ruto. The buck stops with William Ruto. The buck stops with the IG of police. Kwa hivyo hawezi, wakati tumesema stop the abductions, yeye amesema kwanza hakuna abductions in Kenya. Huo ndio uongo wa kwanza alisema, na aliambia dunia nzima that there are no abductions in Kenya. Juzi akiwa Homa Bay amekubali ya kwamba utekaji nyara uko, lakini amesema ata release hawa vijana. Na tangu waseme, uongo wa tatu ni kwamba wiki moja baada ya kusema vijana hawajawachiliwa. So kwa hivyo tukisikia ile upuzi ambao tumesikia ndugu zetu wa broad based government wa UDA wakiongea Bungoma wakiwa na mheshimiwa rais, tuambia bwana rais, tunajua UDA mumeambia watu wa Embu na nchi hii uongo, lakini watu wa UDA mwache udaku, UDA mwache udaku. Haiwezekani ya kwamba sasa badala ninyi kufanya kazi ambayo majukumu mmepewa kikatiba kulinda maisha na mali ya Wakenya, mnaanza kusema eti oh, hii mambo ya abduction ni Gachagua ndio anapanga, sijui upinzani ndio unapanga abductions. Hii ni udaku watu wa UDA. Take your work serious. You are in government. Don't pass the buck, Bwana Ruto. The buck stops with you. Mambo ya kulaumu Riggy G, sijui nani kwa upinzani, hiyo tunasema ni udaku wa UDA na hatutakubali. Take responsibility. And if by Wednesday, the 8th of January 2025, Billy Mwangi from Embu and his colleagues have not been found, Bwana Ruto, be ready to resign na hiyo serikali yako. Asanteni sana.